Kwingine katika kaunti ya Bungoma ambako wanasiasa wanaounga serikali wameendelea kupuuzilia mbali juhudi za upinzani huku wakimkosoa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuendesha siasa za mgawanyiko. Viongozi hao wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na msaidizi wa rais Farouk Kibet wameweza kusema kwamba ama wametaka bunge la kitaifa Ichung'wah na msaidizi wake Farouk Kibet wanasema kuwa mpinzani ama upinzani hauna ajenda yoyote ya maendeleo. Wanji Sostin na taarifa hiyo kikamilifu.
Kukosolewa kwa serikali kunazidi kuzua cheche za kisiasa nchini, viongozi wanaounga mkono serikali pana wakijitokeza peupe kuitetea. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa bweni lililofadhiliwa na kampuni ya kusambaza mafuta nchini Kenya Pipeline katika shule ya upili wa wasichana ya Cardinal Otunga kwenye eneo bunge la Kanduyi, Wetangula amewasuta viongozi wanaoikosoa serikali ya Kenya akisema kuwa hawana la mno kwa wananchi.
Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk, we don't have time for reckless behavior, and we don't have time for continuously irritating others with bad behavior. We want to focus on what is good for our people.
Wacha tuheshimiane. Some of us have been in public life for more than 30 years. It's not that we cannot say the things some people are saying.
Kwenye eneo la Chevose, Malava, kaunti ya Kakamega, wakati wa harambee ya kusaidia vikundi vya wanawake, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na msaidizi wake Rais Farouk Kibet wameshtumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kugawanya nchi, huku akitoa wito kwa kukamata kwa mbunge wa Juja George Koimburi.
Wewe unaangalia, unaona maafa ya Wakenya, mauaji, uharibifu wa mali, unasema hiyo ni kama Christmas party. Wewe sio mtu unafaa kuwa kiongozi mahali popote, anywhere in the world.
Akilala anaongea maneno ya uchochezi, akiamuka kwa usingizi anatutangazia vita 2027. Huyu mtu nataka tumkemee.
Wakati huo huo, umewalaumu baadhi ya wanasiasa kwa kupeleka siasa zao nchini Tanzania, wakisema kuwa hilo litadhoofisha uhusiano baina ya nchi jirani.
You are a lawyer in Kenya. We look at your records, you have never had any distinction as a lawyer in this country. Alafu unakimbia unaenda Tanzania, you want to go and show Tanzania that you are a lawyer. And here in Kenya, nobody even appreciates what you do as a lawyer.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.